Mtazamaji wa Jitambue Forum, tuko mahali hapa kama unavyoona hii background yote na huu uzuri wote unauona. Hii ni sehemu mpya, kijiwe kipya ambacho kinafunguliwa Arusha, hapa karibu na Mahakama Kuu ama karibu na kwa mkuu wa mkoa, opposite kabisa. Kwa upande huu ni hapa nyuma kabisa ya Meru Hotel. Sawa, niko na supervisor ama chef mkuu atatakwambia wewe unayetaka kuja hapa au utakapokuja hapa unatarajia nini na ni vitu gani vitakavyokuwepo unique kabisa, tofauti na vitu vinavyopatikana Arusha. Meneja, niambie jina lako kwanza ni nani?
Kwa majina naitwa Wilfred Prosper Mrisho. Mimi ndio supervisor na ndio chef mkuu wa eneo hili la Merusha.
Merusha.
Kwa hiyo kwa wakazi wote wa Arusha tumeandalia kitu tofauti kabisa na sehemu nyingine. Na namwalika kila mwa Arusha au kila mtu yoyote Mtanzania awe sio Mtanzania kuja kushuhudia maajabu haya. Hii ni sehemu tofauti kabisa na sehemu unayofikiria. Hapa tuna sehemu za kupumzika, uwe kama una familia, uwe peke yako, muwe wawili, muwe watatu, ni sehemu ambayo tunasema yani itakurefresh mind yako mpaka mwenyewe utabaki unashangaa. Maana kuna vyakula vizuri vya ladha mbalimbali, tuna vinywaji vya aina zote kabisa, tukiwa na wahudumu waliobobea kabisa kwenye kazi zao pia. Pia wale watu wa shisha pia hatujawasahau. Kuna shisha nzuri zenye ladha tamu kabisa. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa katika sehemu hii.
So haya yote ambayo umeitaja, hizi sifa zote ambazo umezitaja kwamba mtakuwa na vyakula unique na vyenye ladha tofauti, lakini pia mtakuwa na watu wa shisha na pamoja na hivyo mtu anaweza kuja na familia yake, si ndio? Nataka kwanza kabla hatujaenda mbele uniambie mtu akitaka kufika hapa anafanyaje? Hebu aelekeze ili eneo liko wapi. Najua mwanzoni kule nimelitaja, lakini pengine wewe mwenyeji una maelekezo mazuri zaidi.
Yes, ndugu mtangazaji, eneo hili ni maarufu sana, sidhani kama si rahisi mtu kutofahamu sehemu hii. Hii sehemu kwanza penyewe panaitwa Gymkhana, lakini ni upande ambao tumetengeneza sisi kutengeneza sehemu panaitwa Arusha. Lakini kwa ukisema naenda Merusha ni yani sasa wewe sema naenda Gymkhana, sio Gymkhana tu, tuko opposite na Meru Hotel, alafu pia ni barabara Kanisani Road. Kwa mfano kama mtu anatokea maeneo ya Clock Tower unapatia pale SSF njia, unakata mkono wa kushoto unakuja juu moja kwa moja njia ya mahakamani tunaitwa. Tuko opposite na mahakamani. Pia kwa mfano mtu anatoka kwa kujua anatokea wapi huku Barabara ya Moshi, pia ni kama dakika moja tu kutoka barabara ya Moshi.
Barabara ya Moshi.
Ni rahisi kwa mguu, kwa gari, kwa baskeli, ni rahisi sana kufika. Pia tuna namba zetu pia, kama kuna shida utatupigia, tutaweza kuelekeza sehemu, na sio mbali, pako barabarani kabisa, opposite na mkuu wa mkoa, ni barabara ya Kanisani Road, ni opposite na mahakamani, ni opposite na Meru Hotel. Sehemu yenyewe kabisa kwa jina maarufu Gymkhana.
Aha, sehemu maarufu, sehemu nzuri kabisa na kwa jina maarufu ni Gymkhana. Mtakuwa na vinywaji, mnatarajiwa kuwa na vinywaji vya aina gani?
Tuna vinywaji vya aina zote, tuna cold drink na hot drink. Kwa hiyo kwa wapenzi wa vitu vikali pia tunakaribisha wale watu, kama una watoto, vinywaji baridi pia vinakaribishwa, juisi aina mbalimbali, matunda aina mbalimbali, kila kitu kinakuwepo siku hiyo ya Jumamosi.
Okay, hem tuambie, umesema mna vyakula mbalimbali na vyakula vizuri. Mara nyingi unakuta migahawa mingine labda inakuwa na specific type of food. Kwa mfano unaweza ukaenda ukakuta kuna Italian food, kuna vyakula gani na vitu kama hivyo. Hapa kwenu mtakuwa na vyakula vya aina gani vingi?
Asante sana. Sisi hapa kwanza tuna vyakula vya Kiswahili, tujaacha sisi Waswahili zetu tujabaki nyuma. Tumejipendelea. Tuna vya aina mbalimbali za vyakula vya Kiswahili. Hicho cha kwanza. Alafu pia tuna continental food. Nikisema continental food inamaanisha vyakula vya mabara mbalimbali, sehemu mbalimbali duniani. Sio hivyo tu, wherever kama una chakula chako ambacho unapenda, tuna mashefu waliobobea kwenye kazi hii ya upishi na wenye ueledi mkubwa sana. Unaweza ukatuambia bana, ninahitaji, ongea, mwite mhudumu wako, mwambie nina shida na chakula gani, atakuitia chef, mtaongea na chef, utatengenezewa chakula chochote unachokipenda, kwa sababu tunaamini mashefu wetu wana uwezo mzuri, wana akili ya kutosha, wana weledi, wana vifaa vya kutosha vya kufanya kazi hiyo.
Wana weledi, wana akili, wana vifaa vya kutosha. Wewe umekuwepo hapa toka hii siku na mimi nimepita hapa wakati naandaliwa na leo tuko hapa tunafanya hii content. Hem niambie, ni kitu gani cha kipekee sana mahali hapa unahisi mtu akija atatoka nacho na hata akipata mahali kwingine?
Vitu ni vingi sana, nikisema nianze kuvieleza hapa hatuwezi kuvimaliza, isipokuwa nakukaribisha uje uone vitu vya pekee na uhakikishia hautavipata sehemu nyingine yoyote, na hii ndio itakuwa sehemu yako.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Wilfred Mrisho.
Sawa, umemsikiliza Wilfred Mrisho ambaye ni chef katika eneo hili, na uzuri mimi nilichokipenda hii sehemu, kama unavyoona nyuma ya tulipokaa kuna hii setting ambayo ni nzuri zaidi. Hii ni sehemu ya kukaa, una chill, unasubiria chakula na nini, lakini upande kuna view nzuri ya ile garden nzima ya Mount Meru. Kwa hiyo kikaa hivi unaangalia vizuri, na huu upande kuna viti hapa ambavyo mnaweza mkakaa wawili wawili, na kuna kule ndani, alafu kuna sehemu sasa ya nani, kuna sehemu ya nini ya counter, au sio? Kumbuka pia kuna whisky pamoja na gin. Stay tuned, jitahidi mwambie na mwenzako ambaye yuko around Arusha. Merusha ni neno ambalo limecontain majina mawili, Meru na Arusha. Kwa hiyo kija Merusha ni asili yetu, ni jina la kiasili kama bwana alivyosema kwamba kuna vyakula vya Kiswahili na kuna vyakula vyote vya continental. Na unajua Arusha ni mji ambao una combine watu wa aina yote kutoka mabara yote yale. Kwa hiyo kwa mtindo huo nao wanakutengenezea menu ambayo inajali watu wote wa Arusha. Na Meru tunapafahamu ni ule mlima mrefu ambacho ni kivutio cha Arusha, na Arusha yenyewe ambayo ni Geneva of Africa. Usikose. Mimi naitwa Pius, sitakuwepo hapa. Asante sana mja.
Asante sana, karibu sana, nakukaribisha.
Shukrani sana.